Jana kidogo zile chupa mbili tatu za pombe zimenilaza vizuri sana. Ah, sawa, hilo tutaliongelea baadaye. Okay?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Naona siku hizi umeanza kwenda out.
Jeni, naona unaanza kunikosea heshima.
Mama, siwezi kukuona uko uchi nikasubiri watu wengine au majirani wakaja kukuambia na kati mimi nipo.
Kwa hiyo mimi kwenda kwangu klabu ndo niko uchi, si ndio?
Mama, hivi unafikiri sijamuona yule jamaa yako? Alikuja alafu akaja tena usiku kwa mara ya pili, akakuchukua mkaenda klabu. Au unafikiri mimi sijui?
Kwanza uniambie wewe ulikuwa umelala wapi? Tuanze na hilo kwanza.
Mimi nilala kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo wakati unaniomba ruhusa, uliomba ruhusa ya kulala au ya kutoka?
Mama, acha kukwepesha story, naomba unijibu.
Wewe achana na maisha yangu. Halafu ninapokuuliza swali, hutakiwi kuniuliza na wewe.
Mama, yule mzee watu anaumwa. Na sasa ameanza kuishiwa nguvu upande mmoja. Kaniomba sana, anataka apelekwe hospitali ili aweze kupata matibabu. Kama kufa afe kwa uchungu mdogo na sio maumivu kiasi hicho.
Kwa hiyo hayo mlizungumza saa ngapi?
Jana nimerudi wewe haukuwepo. Na ndio nikamkuta sebuleni tukaongea. Alafu kibaya zaidi umemwacha sebuleni ila kulindia nyuma mpaka utakaporudi. Kweli mama?
Ndio. Sasa wewe ulikuwa unatakaje? Pumbavu wewe.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.